Je, unajua maana ya kurudisha heshima nyumbani kama heshima imepotea? Kwa wale wanaojua kwamba heshima ni nini. Leo nimekutana na mama mmoja ambaye amesaidia wengi sana kurudisha heshima nyumbani, na atatueleza heshima hiyo ni ipi na inarudije kama imepotea.
Jungu la lolani, jungu la lolani, jungu la lolani, jungu la lolani, jungu moto moto, jungu moto moto.
Kwanza unaitwa nani jina lako kamili mama?
Mimi ninaitwa Mama Ukwala.
Kwa nini?
Mama Ukwala ni jina la biashara, jina la kazi.
Na jina lako lenyewe?
Jina lenyewe ni Evelyn Nasimiyu.
Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Kitale, nimelelewa Kitale.
Ehe. Na huku ulikuja lini huku pwani?
Huku nilipata mume ambaye aliangalia kutoka Pwani, akaangalia Nairobi, akaangalia Mombasa, akamkosa mrembo.
Eh,
Akanitoa kule Kitale kule.
ni wa huku yeye. Na heshima yake imedumu.
Heshima ninadumisha, inadumu.
Kwanza kwa wale ambao hawajui heshima ni nini, hebu waeleze heshima ni nini hiyo ya ndani ya nyumba.
Heshima ndani ya nyumba, kama mume kidogo amepungukiwa mahali, mimi ninatipa, nina dawa.
Eh. Ehe. Ah, una dawa gani hii? Naona manake nimekuja hapa nyumbani, naona wewe uko karibu na njugu hivi vitu hizi zote. Hii ulianza lini haya mambo haya?
Hii vitu zangu hizi mambo haya nimeyaanza kitambo, tuseme miaka 3 iliyopita.
Ehe.
Naye mimi mwenyewe ninathibitisha ya kwamba kweli ni tiba.
Vipi ni tiba vipi?
Hii nikimpa mume wangu kama kijiko kimoja ya chai, njuku, korosho hii, nimpe njuku kama kijiti kimoja, nimpe kama ufuta mti mmoja.
Ehe. Eh. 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 Eh.
Nakwambia ndugu yangu.
Eh. Sasa hii biashara imekusaidia vipi we mwenyewe na maisha yako?
Hii biashara imenisaidia sana kwa sababu hii biashara tangu nilipoanza sijawahi lala njaa, sijawahi enda kukopa, sijawahi fanya nini. Naimarika kupitia hii biashara, imeniinua sana.
Sasa wewe unauza wapi hii kazi yako? Wewe huwa unaenda wapi kuuza hii?
Hii biashara ninauza pale Copacabana, mahali inaitwa Custom, Mtwapa Beach. Ukifika Mtwapa side ya Kenol, unateremka huko chini unanipata huko. Na kando na hiyo, hapa kwa hii container kuna namba ya mzee na namba yangu.
Eh.
Sasa tuseme unaweza kukula kidogo ukasikia utamu ikaingia na pengine unatamani tena na mimi nimetoka, unapika hii namba.
Eh. Oh.
Kwa hivyo hii namba ninatumanisha nje za nchi, ninatumanisha kule bara, watu wa mbalimbali wananipigia simu wakiwa wanahitaji hizi vitu.
Eh. Kwa hivyo wewe una customer wako wengi kote nchini.
Niko na customer kila hata mpaka na Germany.
Eh.
Niko na marafiki wengi kutoka Germany, kutoka Australia, wanapiga simu kwa sababu wanapokuja vacation, wakikula, mtu anaenda na container, anapiga simu, ama wenzake wakicha anawatuma.
Ehe. Eh. Sasa hapa kuna almond, unasema ni almond eh? Almond.
Niko na almond, niko na pumpkin seeds, niko na cashew nut, niko na sesame,
Ehe. Ufuta.
ufuta.
Eh. Simsim.
Hapa Coast wanaita ufuta, lakini Kibara ni simsim.
Eh. Ni simsim. Ehe.
Alafu kuna njugu ambayo nimechanganya ndani tayari na korosho na asali.
Eh. Eh. Sasa hii korosho hii, manake nimekuona hapa unatayarisha mzigo wako na nimekuona unatengeza na mafuta ile.
Sasa ninaweka kwa hiyo kitu yenye imetoboka toboka.
Ndio ina drain.
Yes. Sasa nyinyi mnaenda kununua supermarket zenye zimekaa.
Na hapa kuna fresh.
Mafuta ile. Hii unatoa wapi kwanza hizi korosho?
Hizi korosho hizi kuna zingine ziko kwa shamba langu na zingine ninatoa kwa wamama kutoka kule South Coast.
Ehe. Ehe. Alafu mbona unazitengeza namna hii?
Wo. Ninazitengeneza namna hii, yani kuipatia ladha.
Eh.
Kuna wengine wanataka zikiwa mbichi na wengine wanataka zenye zimeshakaangwa, zimeiva.
Ehe.
Wengine hata hawataki hizi, wanataka baked. Zile zimekaushwa tu na moto.
Na customers wako wengi ni wanaume ama ni wanawake ama ni mchanganyiko ama ni vipi?
Upande wa korosho customer wote mpaka na watoto pia wanakula hii, lakini almond na pumpkin seeds, we,
Kiboko eh?
nakwambia.
Haya basi umeyasikia mwenyewe wewe kama heshima inarudi.
Inarudi.
Lakini pia nasikia kwamba kama mambo ni yani yameisha kabisa kabisa, hata ukala gunia zima la pumpkin seed la korosho na hakuna kitu.
Ah, inarudisha. Inarudisha, mimi nina uhakika kabisa inarudisha. Hata kuna mwingine alikula hii akachanganya akazaa mapacha. Mapacha. Mtoto wa kike na wa kiume.
Na ulianza mwaka gani kuuza? Ulianza kidogo kidogo tu?
Nilianza tu kidogo kama peremende nini kinjugu kidogo kidogo. Haya, unajua sasa ukifanya biashara ukolee ndani ndio akili naye inafanya nini?
Inapanuka.
Yes.
Okay. Sasa una matarajio yako, changamoto pengine una matatizo yoyote kwa hii biashara yako?
Kwa hii biashara saa zingine unajua huko customer huko penye ninauza ni mahali penye kuna watu mchanganyiko mbali mbali, kuna wabara, kuna wakosti, kuna watu tofauti. Mara unapata wazungu pengine ako na mrembo wake. Haya, mrembo sasa unamwambia unataka korosho, mzungu anamuuliza, "My honey, what do you want? You want cashew nut?" Anasema, "No, I don't want." Na pesa hatapewa. Anataka sasa wewe Hapewi pesa, anatakana wanunulie yeye na anakataa.
Yeye anunue.
Sasa wewe unashangaa sasa hata pesa si yake na anakataa hata asinunuliwe. Lakini unaenda kwa mwingine ananunua hata bila kupokea.
Wewe umesomesha watoto, mnaendelea kujikimu kimaisha na biashara yako hii.
Vizuri sana sana kabisa. Hii nimesomesha, nanunua mashamba nayo. Ukiniona hivi nanunua mashamba, nimejenga, watoto wengine wako kazi na hii.
Saa ngapi ndio unaenda kwa beach?
Hii kama nimechelewa sana inatakana nitoke saa 6:30.
Na mpaka saa ngapi?
Narudi kama saa 2, saa 2:30. Kwa sababu na mume naye atakuwa ananingoja, anataka nimpigie, nimfanyie heshima irudi nyumbani.
Heshima yake. Basi asante sana, kama ulivyosikia, heshima hii ndio namna ya kurudisha heshima, na kazi ni kazi. Mama huyu amejitahidi sana maishani na anajikimu kimaisha kutokana na bidhaa hizi za njugu, bidhaa za nazi na ngazi ambazo ziko hapa na achari, na anaendelea vizuri kabisa hapa Mtwapa. Nikiripotia Coco FM, mimi ni Lolani Kali.
Jungu la Lolani, jungu la Lolani, jungu la Lolani, jungu la Lolani. Jungu moto moto, jungu moto moto, jungu moto moto, jungu moto moto, jungu la Lolani, jungu la Lolani, jungu la Lolani, jungu la Lolani.
Twendeni tukalilole jungu la babu Coco FM, Babu Lolani. Twendeni tukalilole jungu la babu, nataka kupakuliwa.
Wewe, jungu moto moto, jungu moto moto, jungu la Lolani, jungu la Lolani, jungu la Lolani, wewe. Aha,
Coco FM.
Ladhayapwani.
Hatani hoa.